Tusafiri sasa mpaka Gaborone nchini Botswana ambako Simba Sports Club wao ndio watakuwa wakicheza mechi yao dhidi ya Gaborone, na kumbuka safari yao ilianzia Dar es Salaam wakaelekea Afrika ya Kusini kisha Botswana. Hakuna ndege moja kwa moja unless uchukue private jet ndio itakupeleka moja kwa moja.
Mm.
Lazima uende Afrika Kusini alafu ndio utakuja Botswana, na ndicho ambacho Simba wamekifanya.
Mm.
Lakini wachezaji wawili wakubwa na muhimu wamebaki Dar es Salaam. Abdulrazak Hamza amebaki Dar es Salaam, lakini pia Mohamed Bajaber amebaki Dar es Salaam. Hawa ni wachezaji wawili ambao wamebaki. Bajaber bado hatujamuona eh?
Bado
Abdulrazak Hamza aliumia na hii inathibitisha yale ambayo wengi walikuwa na wasiwasi hivyo, lakini imethibitisha bila shaka kwamba kweli ameumia na aliumia kweli.
alipata injury.
Ila hata mimi nilivyomwona jinsi alivyodondoka ile, naona kabisa aliumia kweli.
Ehe. Ile dhana ya watu kwamba anajivunja kwenye mechi kubwa, nadhani sasa watu itakuwa imeondoka.
Hawa wawili Alex wanakwenda kupunguza kitu gani kwa Simba, na Simba itapata pigo kwa kiasi gani kwa kosa hawa wawili?
Kwa Bajaber sijamuona akicheza kwenye kikosi cha Simba tangu amekuja. Kwa hiyo nadhani sijaona ambacho anaweza kuongeza wala kama kuna kitu ambacho kitapungua.
Hivi nisaidie hapo na nisaidie, manake haya ni maswali ambayo hata mimi huwa nakutana nayo.
Lakini
Inawezekana vipi mchezaji acheze mechi za pre-season alafu asicheze mechi za mashindano? Nini kilitokea kwa Mohamed Bajaber?
Sasa anacheza.
Kwa sababu tuko tunaona anacheza, anaingia kwenye score sheet pia anafunga
Sasa hapa kuna mambo mawili. Inawezekana alipata injury kama ambavyo inatajwa, inawezekana akiwa na timu wakiwa pre-season.
akiwa na timu, yani wakiwa pre-season hiyo.
Inawezekana alipata injury akiwa na timu huko pre-season, inawezekana. Au inawezekana kwenye masuala ya ETC kuna kitu inawezekana hakijakaa sawa, hicho pia kinawezekana. Shida nyingine kwenye timu zetu hizi hakunaga ukweli kwamba jamani, huyu tunamkosa kwa sababu hii, na unaambiwa ukaambiwa ni majeraha, kumbe sio majeraha, kumbe anadai. Unaweza ukaambiwa ni majeraha, kumbe ETC yake haijafika. Unaweza ukaambiwa labda ni majeraha, kumbe kule kazuiliwa kuja kucheza, labda kuna timu haijalipa pesa inayotakiwa, labda pengine. Kwa hiyo unaweza kuta
Maanake nafikirisha kwa sababu mwalimu anasema ana majeraha sawa, lakini wakati anasajiliwa pia tuliambiwa aliondoka national team ya Kenya kwa sababu ya majeraha, lakini huku tukamwona akicheza.
majeraha pre-season anacheza alafu sasa hivi tena majeraha. Yaani unaona kuna story fulani ambayo ni complicated hapo. Sasa inawezekana kweli ni majeraha, lakini pia inawezekana labda masuala ya ETC na nini kwenye uhamisho wake, inawezekana kuna vitu havijakaa sawa, inawezekana.